Mvua inaponyesha kwa kiwango kikubwa huishia baharini, kiwango kingine ardhini na kingine katika uoto wenyewe, ambapo kwa kiwango kikubwa pia huenda angani kwa mfumo wa uvukizi, na pale mvua inapokuwa kubwa ndipo maji hutiririka kwenda mtoni.
Ili chanzo cha maji kiweze kuwa sustainable, kiweze kuwepo, ni sharti miti iwepo katika chanzo hicho. Sharti uoto wa majani, miti asili lazima iwepo, ndio uhai wa chanzo cha maji. Maana kunapokuwa na miti na uoto asili, hasa miti nitazungumzia, jua linapopiga kuna kitu kinaitwa kitaalamu kinaitwa evapotranspiration. Sasa hicho kitu ni kinapunguza upotevu, kiasi cha upotevu wa maji katika chanzo husika. Lakini jua linapopiga mahali kwenye chanzo cha maji hakuna mti, hakuna uoto asili, hata chanzo cha maji ndio maana kinapotea.
Inasaidia kupunguza kiwango cha mionzi ya jua kukutana moja kwa moja na ardhi au sehemu ambapo maji yapo. Kwa hiyo inapokipunguza kiwango hicho, maana yake kiwango cha maji kupotea kwa njia ya tunaita evaporation inapungua, kwa sababu sehemu nyingi kunakuwa kama na kivuli ambacho kinapunguza kiwango cha maji kupotea. Kwa hiyo unapoondoa misitu ambayo ilikuwa imeweka kama mwavuli, maana yake mionzi ya jua inafika moja kwa moja na lile eneo linapata joto kali kiasi kwamba maji mengi yanapotea kwa njia ya hiyo evaporation.
Kwa kawaida maji yana nguvu za akini au force ambayo inatakiwa idhibitiwe kiikolojia na mimea ama miti iliyoko kando kando ya mito ile kwa ujumla wake, na kufanya mto uendelee kuwepo katika mfumo wake na kuweza kutiririsha maji yake vilivyo hadi kuelekea baharini. Kwa hiyo miti na mimea mbalimbali ni muhimu iendelee kuwepo kando kando ya mito hiyo iliyoko jiji la Dar es Salaam na sehemu zingine ziwazo, kwa sababu ya kuzuia mmomonyoko wa kingo za mto ule na kufanya uendelee kuwepo na kufanya uendelee kuhimili ujazo wa maji yanayopita katika mto ule, iwe kuna mafuriko ama hakuna mafuriko, lakini mto ukiwa na miti ya kutosha ama mimea ya kutosha inayostahili pale riverine, basi mto huhimili madhara ya mafuriko ambayo hutokea kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaendelea kwa ujumla wake.
Watch Capital Television on Zuku Decoder, channel number 067, Digitech Decoder, channel number 1103. Capital Television, your channel of choice.